Nakumbuka Yehu akiingia kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Eliya. Na Eliya aliua manabii wengi, lakini Yehu anasema wale wengine wote waunganike pamoja wakafanya ibada. Lakini Biblia inasema kwamba ilikuwa tu kwa ila, kwa sababu Yehu alikuwa anataka aangamize kabisa nyumba yote ya Ahabu, kwa sababu ile nyumba ilikuwa ya kiuchawi na uganga na vitu za aina hiyo. Biblia inasema kwamba Mungu akaongea in verse number that the Bible says, the Lord said to Jehu, because you have done well in accomplish what is right in my eyes, and have done to the house of Ahab all I had in mind to do, your descendant will sit on the throne of Israel to the fourth generation. Amen. Kwa hivyo Mungu ndio aongelee mtu ambaye anaitwa Yehu. Jambo la kwanza, anaona ile kazi mzuri ambayo ilimpendeza Mungu, ambayo ilifanywa na Yehu. Amen.
Amen.
Dada wa Yesu.
Amen.
Kumbuka huyu Yehu, wakati mwingine tuliona ya kwamba baada ya Eliya kufanya kazi mzuri, alistuliwa na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Yezebeli. Naye Yehu akapata ujumbe ya kwamba Eliya akiwa nabii anaogopa mtu ambaye anaitwa Jezebeli. Wakati ule Mungu alipoona Eliya anaogopa, anamwambia rudi nyumbani, utamwagilia watu ambao nitakwambia mafuta wale. So Yehu alikuwa mmoja wao. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yehu akijua ya kwamba Eliya amekimbia, ameogopa, hiyo ni kisoma katika First King chapter 19. Utaona Eliya akiambia Mungu yeye anataka tu kukufa. Lukuso alikuwa anaogopa huyu mwanamke. Biblia inasema kwamba Yehu anafanya ujanja ili waue manabii wote wa uchawi ama wa uganga. Mwe Yesu na Daudi. Na akawamaliza wote mpaka Mungu akamwambia, kwa maana umetenda yale ambayo ni yaki ama yalikuwa katika moyo wangu. Mungu anamwambia, na wewe uzao wako utaketi kitini ama utaongoza even to fourth generation. Amen.
Amen.
Mwe Yesu na Daudi.
Amen.
In this generation, kumbuka hatuoni ya Eliya sana sana ikipatiwa ile ya ngano, maana alimaliza vizuri. Elijah hakuja kumaliza vizuri. Mwe Yesu na Daudi. Lakini Yehu anakuja pale, anaingililia, ndiposa Mungu anaongea. Now, in our time, in our generation, lazima tukajua ya kwamba jambo la kwanza ni matendo ya aina gani? What are we about the characters of Yehu? Maana lazima ukaelewa wewe generation yako ni aina gani. Dada wa Yesu. No, failure to that, failure to understand our generation, ndio pale unakuta kwamba watu wanakufa premature death, wanaishi na madawa, wanaishi maisha ambayo sio yao, na ndio unaona character ya kwanza ya Jehu Generation, kwa sababu ni wewe niwe wailoma nawe generation yaku ni ya muthemba ila mwe Yesu na Daudi niwe wailoma. Unaona tunaongelelea kitu watu wanaunganika wao wenyewe wanasema haka kitu watamaliza. Mwe Yesu na Daudi.
Amen.
Sasa ndio hao, jambo la kwanza in Jehu Generation, wale ambao unaandika, you say you should be unstoppable. Amen.
Amen.
In your generation you are unstoppable. Uwe mundu ndumuungamia alienda uthukuma mawia wao bwangai.
Amen.
Rawi Yesu. Unajua asubuhi nimeongea na mtu mmoja nikamuuliza, sasa nowadays mbona sioni ukiendelea vizuri? Ananiambia sasa wewe unajua basa nimekuwa nowadays niko busy, hata leo nimepata mgeni. Sasa anapata mgeni leo Sunday, lakini awali hakuwa anapata mgeni.
Mgeni.
Ni sasa nilikuwa nimemuuliza imekuwaje sasa wewe umekuwa mhudumu wa Sunday to Sunday? Nikamwambia this was not your culture. Ambia basi ono monde ndina mweni na katikati ya wiki ndiga taimba ngwa tena muno. Nikamwambia wewe basi ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huwezi ukamwongeza kitu kingine, lakini lazima ukaelewa what is your generation. That is the reason. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is the question. What is your generation? Kwa generation ya your generation tukasema they are unstoppable. Uwe mundu we. Eliya esemba akiite Jezebeli.
Jezebel.
Na kwa sababu hii ni taifa ingine haiwezi ikasimamika, yeye anakimbia akakutana na nani?
Amen.
Na yeye huyo Jezebeli. Wewe Yesu ndio.
Amen.
So they are unstoppable.
And
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo ingine, ready to work without compromise. They are ready to work for God without compromise. Unaona tumeenda kanisa, tumefanya mambo mingi, huu ni kama Mungu anisikiangi mara hii, ni kama nitaacha kanisa, sema hiyo roho na ishindwe.
Hiyo laana ishindwe.
Lakini ndio maana la munde maine kata.
Wino.
Mainoka. Bwana Yesu asifiwe. So they are ready to work for God without compromise. Dadawo Yesu.
Amen.
Wabika bandu wethia uithimia Ngai uthukumie wia wa Ngai muno wethia satani ikwiya umeomba sana yuno kambe oboye umeenda kanisa sana yuno wambe ikalambe manayo manawe muwae satani. Dadawo Yesu.
Amen.
Jo umekamatwa.
Makamama.
They do not compromise. They are ready to work for God, whether in season and out of season. Number 3, they are ready to offer sacrifice as well as their body. The Bible says we have to offer our body as a living sacrifice. Why are they ready to offer their body as a living sacrifice? Biblia inasema kwamba huyu akiongopa Yehu asiye akamuua, na yeye anakimbia wakakuta.
Makutano.
Na ndio imagine mundu aineno ena silaha cia muthemba iba kana abangiritie mumaiyolo kukumela atamaliza namna gani? She don't care. So they risk even their life. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. They offer their body as a living sacrifice. In other words, they are ready to work for God. Andũ ala monie Ngai na andũ mai tayari we mundu okanoka mwija mwakini we mwijewe lakini ukama Ngai wo kwake.
Wake.
That is, those are about characters of Jehu generation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Point ingine is that they are ready to offer sacrifice as well as their body. So they are ready to offer their body as a living sacrifice. Dada wa Yesu, membe ameta yale kumya meyoi tandembo ichao tithai.
Amen. Yedhai.
Yule mundu toka kesho. Dada wa Yesu.
Amen.
Amundu twana ya aina kwa shaiti ko ya yasema ndukundu ne ya mbebo ela ye pamwa. Ya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbebo ela yebu ato mundu tongi twesao kaba kukita. Bwana Yesu asifiwe. Those are people, they are not ready to offer their body as a living sacrifice.
Sacrifice.
Amen.
Amen.
Enda basi bitalo iwethe ya mundu ukukita ukubebethwa anzebe. Wewe ndakitale ni wenda dakitale memena.
Amen.
Mene ndakitale amubebethwa ndo kwenda. Kwa una upeo ndo nzebe tono tilekelo bandu. Ya? Na tilekati makosa manda dakitale si ni kweli? Wewe utumii hiyo mipira, lakini wewe Mungu amekuponya. Wewe Mungu amekuhifadhi. So you want to offer your body as a living sacrifice.
Sacrifice.
Nengi na nzindu isu lani wa bantu bao yo kesha seli wewe muobe we mwigie mbingu wewe ukio kesha ya bantu bani yanga. Amen.
Amen.
Oyino bambe wa Yesu beba kindu kisiu kimba wambe wa hapa tu.
And yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is anda yelo ndabika nabe wa Yesu no wethe yako wa haleluya. Kana nda sibitali ukute ya kwamba kule kukuzindu vyo kwa Yesu ye baba.
Baba.
Point ingine. They make good records.
Good records.
They make records for their God. The generation. They make what? They make what?
Records.
Records for their God. Jehu generation. What are the records? Wewe kwa yamosi kwa mfano wewe kwa yanza ukiwa nyumbani. Wewe kwa yamosi ukakolwa kanisa kwene sina wasi ne Oasis of Grace. Tuo. Tuo. Lakini walemba ukakolwa ngai, what have you done? Ukethia peo ka record onemba no kanini weke iyo ka kanisa wiba.
Ozo.
Kana Yesu.